Leo ndio siku rasmi kabisa ambayo Paula Kajala ameanza chuo rasmi kabisa. Leo ndio siku ambayo ameanza masomo, na haya yote tumeyaona kupitia mtandao wa Instagram kwa vitu vyote ambavyo Paula ameviposti kuanzia asubuhi ya leo mpaka jioni ya leo. Kuna vitu mbalimbali ambavyo Paula ameviposti. Mara ya kwanza kabisa Watanzania walihisi kwamba Paula ataenda kusoma chuo cha aina gani, kwa sababu Uturuki kuna vyuo vingi sana na watu walihisi kwamba vitakuwa ni vyuo vya walala hoi tu ndivyo ambavyo Paula ameenda kusoma, lakini leo hii tumetambua kwamba hiki ni chuo cha watu wenye pesa sana kutokana na vile vitu ambavyo Paula ametuonesha siku ya leo. Kwanza kabisa Paula alianza kwa kutupostia video wiki iliyopita na akatueleza kwamba chuo changu ambacho naenda kusoma kitakuwa ni hivi na hivi, na Watanzania tukakiona vizuri, lakini leo ndio ametutajia jina na ametuonesha location ya chuo, jinsi na namna ambavyo kilipo. Hii picha ambayo ameposti Paula asubuhi ya leo ni picha ambayo inaonyesha msitu mkubwa sana kwa nyuma kule, lakini kwa nje hapa ukitazama vizuri hii picha ameipigia juu ya ghorofa. Hivyo kwa chini pale kuna magari zaidi ya 100. Ni magari mengi sana, na haya magari huenda ni ya walimu lakini pia ni ya wanafunzi. Hii imeleta picha moja kwamba hiki chuo sio cha kichovu, ni chuo cha watu wenye pesa sana, na kwa mazingira ya hapa ukitazama vizuri ni eneo ambalo lipo mbali kidogo na makazi ya watu. Hivyo kwa namna ambavyo tunamjua Paula, huenda anasoma hostel, anasoma hapo hapo boarding, kwamba yupo analala anakula hapo hapo chuoni. Na taarifa nzuri kabisa, Paula ameshapata marafiki. Leo hii kupitia ukurasa wa Instagram wa Paula ameposti akiwa na marafiki zake wa kizungu wazuri kabisa, na kama ambavyo unaona hapa, na yeye Paula kama ambavyo tunamjua ni mzuri, hivyo amepatana na marafiki zake ambao wanaendana kwa sura, wazuri, wastaarabu na nini. Basi hapa chini ameweza kuwa mention hawa marafiki zake kupitia akaunti zao mbalimbali za Instagram. Kuna huyu wa kwanza anaitwa Senai, na kuna huyu wa pili anaitwa Abosi, na mwingine anaitwa Begum. Hawa ni marafiki watatu wa Paula wa kwanza kabisa ambao kwa mara ya kwanza ameweza kuwaposti siku ya leo kupitia akaunti yake ya Instagram. Of course kama umekuwa ukimfuatilia Paula, ni mtu ambaye anapenda sana marafiki. Hata alipokuwa Tanzania alikuwa na posti wa dada mbalimbali kwamba wale ndio marafiki zake. Hata ukiingia kwenye akaunti yake ya Instagram kuna sehemu moja pale kwenye highlights kuna huyu rafiki yake mpendwa kabisa wa Paula ambaye anapostiwa mara kwa mara na Paula, lakini sasa hivi ndo hivyo, rafiki yake wa Tanzania amebaki Tanzania na sasa hivi anaanza maisha mapya na marafiki zake wa huko Uturuki. Hawa ni warembo sana, lakini akaunti zao ni za kawaida sana Instagram. Kuna mwingine ana followers 84, kuna mwingine ana followers 200, lakini pia kuna mwingine ana followers 354. Hao ni idadi ya followers ambao wamewafollow hawa marafiki wa Paula. Lakini kwa sababu Paula tayari ni mtu maarufu, hivyo ataenda kuwatengenezea umaarufu hata marafiki zake, kwa sababu baada tu ya kuwatagi hapa kupitia hii posti ya Paula, basi Watanzania mbalimbali wameanza kuwafollow hawa wadada warembo kabisa kupitia akaunti zao za Instagram, kuona ni nini ambacho watakuwa na posti mara kwa mara kuhusiana na Paula. Hao ndio marafiki watatu wa Paula wa kwanza kabisa, lakini watu wanamsihi sana Paula kwamba asijiingize kwenye urafiki na watoto wa kiume wa kule, kwa sababu kwa namna moja au nyingine akijiingiza tu na watoto wa kizungu wa kule wa kiume, basi anaweza hata akamsaliti Rayvanny, kwa sababu hawa watoto bado ni wadogo na kuna experience ndogo ndogo ambazo watazipitia kama bado ni mabinti na maisha ya chuo kama ambavyo unayafahamu. Hivyo itakuwa ni rahisi sana Paula kudanganyika kama atakuwa na akili ndogo na yeye aweze kudanganyika na vijana wa chuoni hapo. Hivyo watu wamemsihi sana Paula kwa sababu of course anakutana na watu wazuri, anakutana na watu mahandsome huko. Hivyo watu wamemsihi sana kwamba marafiki zake kama wana nia nzuri basi waweze kufocus kwenye masomo na si vinginevyo, kwa sababu watu kama hawa wanawasiliana na vijana wazuri, vijana mahandsome kabisa. Hivyo wasije wakamuingiza Paula katika vishawishi mbalimbali.
Ambavyo vinaweza vikampelekea Rayvanny aweze kusahaulika kabisa, kwa sababu kwa rangi asilimia kubwa ya Watanzania, asilimia kubwa ya mabinti wa kibongo wanapenda sana watu wenye rangi, hivyo wanamsihi sana Paula asiweze kudanganyika na rangi za kule, kwa sababu Rayvanny ni mtu ambaye amempenda kwa dhati kabisa, amempenda kwa moyo wote, na itakuwaje kama Paula atadanganyika na rangi za wanaume wa kule? Basi watu wamemsihi sana Paula kule aweze kusoma na aweze kufocus kwenye masomo yake tu na sio kwenye maisha ya starehe na maisha ya mapenzi na wanaume wengine. Hayo ndiyo mambo mbalimbali ambayo yameweza kutokea Instagram. Basi hapo chini andika komenti yako kuhusiana na mionekano ya hawa warembo wazuri kabisa kutoka nchini Uturuki, na ndio marafiki wa Paula. Paula ni mrembo na amekutana na warembo wenzake huko Uturuki. Watu wanasema kama kweli Paula kinapanda, basi hongera zake, kwa sababu shuleni alikuwa ni mtu ambaye sio makini kivile kwa namna ambavyo watu wanasema. Sasa hivi wanasema kama kweli Kiingereza kinapanda, kwa sababu huko lugha ambayo wanaitumia sana ni lugha ya Kiingereza. Basi hapo chini ni kuombe uweze ukatoa komenti yako yoyote kuhusiana na Paula pamoja na marafiki zake hao warembo kabisa. Kuna huyu anaitwa Senai, kuna huyu anaitwa Abosi, kuna mwingine anaitwa Begamu. Hao ndio watoto wazuri kutoka Uturuki. Lakini hatujapata kuona kama atakuwa na marafiki wa kiume, bado hajawaposti, lakini hao ndio marafiki wa kwanza wa kike wa Paula ambao amewaposti leo. Mtangazaji wako anaitwa Hansi David HD, na hii hapa ni chaneli yako pendwa kabisa inayokuletea habari pamoja na matukio mbalimbali ya kila siku. Usisahau kusubscribe na kuminya alama ya kengele ili uweze kuwa kwanza kabisa kupata habari pamoja na matukio ambayo tunaposti kila kukicha. Nikushukuru sana na nikutakie siku njema.